Imekuwaje? Ilianzia wapi mpaka mtu kaja kupandishwa? Ilikuwaje mpaka hapo mwanzo huo upendo ukaisha, mpaka mtu akatoka akaenda kutafuta mtu mwingine akapata tena kule upendo? Kimegeuka kitu gani au kimebadilika kitu gani? Eh? Anayeumia ni Zuchu kwa sababu yeye alitegemea yule mtu atakuwa naye. Kashatoka nyuma, kaja mbele, yuko naye yeye. Umenielewa? Sasa mwanaume atarudije nyuma? Lazima aumie. Yaani mwanamke kama mwanamke lazima aumie. Hata ningekuwepo mimi, ningeumia. Kwamba fulani alimuacha, nikajua mimi sasa ndo nimetawala kiti. Imekuwaje tena nashushwa kwenye hichi kiti tena, anapandishwa yule wa zamani. Wewe kuweza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni Mama Pili wa Kitimtimu. Nadhani wengi mnamfahamu huko DSTV. Nadhani huwa mnamuona harakati zake, lakini pia huwa ananogesha kweli kweli kwenye kazi yake ya kuigiza. Na leo au sio? Na leo bwana, kuna vitu vingi ambavyo tutapiga naye story hapa tukiwa maeneo fulani hivi ya Tabata jijini Dar es Salaam. Mama Pili, kwema?
Kwema.
Habari ya maisha?
Salama, sio wewe na familia yako?
Bwana, fresh kabisa. Hongera sana kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye sanaa.
Nashukuru kwa kweli.
Unaona vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye sanaa. Ni kwamba sanaa inalipa ama ni vijana wameamua kukurupuka na kufata upepo?
Sanaa inalipa sasa hivi. Sanaa ya zamani unaweza ukajitolea. Unaenda unafanya kazi upewe sentano.
We, zamani hizo.
Zamani hizo.
We ni kuchezeshwa sini tu.
Unacheza, unaambiwa kabisa bwana hapa na sini fulani bwana, ni support, sina kitu. Unaona, unaenda unafanya, unacheza, unaondoka. Umenielewa? Mwingine anaweza akakuita bwana njoo, mimi bwana nina nauli tu. Kwa hiyo unaenda unafanya, unapewa nauli yako, unaondoka. Tofauti na sanaa ya sasa hivi.
Sasa hivi ni kusaini daftari.
Sanaa ya sasa hivi ndugu yangu, ukiniita ujipange. Ujue kabisa na mkataba wangu mezani, na saini mkataba wangu, unanipa advance yangu, naanza kazi yako, nikimaliza namaliza na kazi yako, tumeachana.
Okay.
Wewe umekuja hivyo? Wewe umekuja hivyo?
Wewe kama mama unaonaje ama unachukuliaje vijana hawa ambao wapo kwenye sanaa, mabinti na vijana wa kiume, mahusiano yao kutokudumu?
Mimi naona mahusiano yao hayadumu kwa sababu hawana ukweli, hawana uaminifu. Kwa sababu ukiwa na uaminifu na ukiwa mkweli kwa mwenzio, basi mahusiano lazima yadumu.
Kwenye ukweli pale.
Kwenye ukweli mahusiano lazima udumu. Sio mimi eti nakuaga mume wangu, nenda zangu bucha, naenda kununua nyama yangu kilo 1. Umenielewa? Bucha la nani? Ah, kuna bucha moja hivi la yule mzee Asumani. Unalijua lipo pale kona, na wewe unalijua ile bucha eh?
Asumani.
Na yeye nalijua kweli mume wangu, naenda. Saa ngapi utakuwa pale? Sasa wewe unamuuliza labda. Saa ngapi utakuwa pale bucha? Ah, kwenye saa 4 5 hivi nitakuwa pale bucha. Unaenda ile saa 4 5 bibi umkuti. Umenielewa? Mapenzi yanadumu. Mapenzi yanahitaji ukweli na uaminifu. Ukishakuwa mkweli na uaminifu, mapenzi yanaenda kama kawaida. Wasanii wanafuatiliwa. Leo umemdanganya mke wako, mimi naenda zangu kushuti Morogoro, unaonekana uko Slipway. Upo hapo, ndo umeikosa. Nadanganya?
Umo umo kabisa.
Ndoa umeikosa. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye ndoa ni uaminifu na ukweli. Mweleze mwenzio ukweli. Watu wanadumu. Wazee wa zamani walikuwapo wanaolewa mpaka unasikia ile watu wanafanana sura au wamefanana kama ndugu, wameishi muda mrefu. Kwa sababu gani? Wanaelewana. Kwenye shida wako wote, kwenye raha wako wote, kwenye ukweli inabidi mtu mwambie ukweli. Umenielewa eh? Hiyo ndo ndoa inadumu, na ndo nimempa na saa hiyo. Kama muelewa atanielewa.
Hawa maex wa zamani hawa ndio waga wanakuja kuvunja ndoa. Eti Mama Pili eh?
Ex kama ex akishakuona umeingia kwenye ndoa yako, umempata mtu unayempenda, umenielewa eh? Umempata mtu anamzidi, umenielewa eh? Lazima aeke figisu Ili mradi ndoa yako isifanyaje, isidumu.
Ma ex hao jamani, mnaelewa hapo ma ex.
Umeelewa maex eh? Maex kama maex, muache ndoa za watu. Ukishaona mtu kakaa kwenye ndoa yake vizuri, kanawiri, kapendeza. Maana maex sasa tabia zao wanataka akikuacha tu basi akuone umechakaa, ndala labda umefunga na pini, labda sura imekusawajika, utafikiri umefiwa na nani na shemeji yako. Umenielewa? Akikuona umependeza roho inamuuma ex.
Ex huyo.
Upo. Akiona yani umependeza roho inamuuma. Yani atataka kuharibie, yani ili mradi tu furuku furuku, fungunyu fungunyu, ili mradi ule unaompenda uachane naye.
Kwamba nilimwacha, nilitegemea kwamba huyu atapauka.
Ehe, atapauka.
Yule mwanaume sasa akipewa, yani akionyeshwa faraja na ex wake, yani anageuza moyo wake sasa kwa ex.
Wanaume wachache sana. Wanaume wachache sana. Mwanaume mwenye akili zake timamu atakaa kwanza, atafikiria kwako aliondoka, kuna kwa nini aliondoka?
Kwa nini aliondoka?
Ehe, lazima atafikiria kwa nini aliondoka na kuna kitu gani mpaka sasa hivi kinamrudisha kwangu. Mwanamume mwenye akili hawezi kukurudia.
Mpaka mnakumbatiana makisi
Mwanamume mwenye akili hawezi kufanya hivyo.
kwamba upendo wa dhati haufi.
Sasa sikiza nikwambie. Si yale sema upendo wa dhati haufi. Ilikuwaje mpaka hapo mwanzo huo upendo ukaisha, mpaka mtu akatoka akaenda kutafuta mtu mwingine akapata tena kule upendo? Yani kimegeuka kitu gani au kimebadilika kitu gani? Sasa hii kimebadilika kitu gani?
Labda sasa inategemea na kwamba mwingine alikuwa anahitaji uendelee, lakini mwingine akawa cancel mapenzi. Tusiende mbali. Hivi karibuni tumeweza kuona ama kushuhudia msanii Diamond Platnumz jukwani kwa bashasha, kwa furaha kubwa iliyoje, aliweza kumtambulisha ama kuweza kumweka bayana, kumweka wazi mpenzi wake wa zamani ambaye ni Sarah, moja kwa moja kwenda kwa jamii. Ehe. Lakini the way ambavyo Diamond alikuwa akizungumza ilionekana wazi kabisa kwamba mwanamke ndo alikuwa mkorofi, lakini Mondi alikuwa anamhitaji bado ambaye ni Sarah. Sasa huoni kwamba mwingine labda anakuwa bado anamhitaji?
Mimi nakataa. Unajua nakataa kwa sababu gani? Kama wewe ulimuona kweli mwanamke mkosaji na wewe kweli mwanamume umekamilika, kwa nini yale makosa usiyabadilishe? Au kwa nini usiongee naye ili yale makosa yakapita ukarudiana naye kabla hujatafuta mtu mwingine? Yaani unasubiri ukishatafuta mtu mwingine ndio tena ex unamrudia ambaye wa nyuma. Umenielewa? Hayo hiyo mimi naona haiko sawa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Diamond kakosea sana.
Sikiliza nikwambie. Mimi kama mimi Mama Pili naweza nikaona kakosea, lakini yeye kama yeye anaweza kaona amepatia. Umenielewa? Kwa sababu gani kaona amepatia? Ina maana mwanzo akurekebisha makosa ya mwanamke anayempenda. Unajua mtu unayempenda unamrekebisha ili akae kwenye mstari unaotaka wewe.
Hapo hapo. Kwa hiyo mwanzoni kabisa wa mahusiano, mwanzoni kabisa wa mahusiano ya Sarah na Diamond, maana yake kwamba Diamond alishindwa
Kumcontrol mwanamke, kumrekebisha mwanamke akakaa sawa kama anavyotaka yeye, akakaa kwenye mstari anaoutaka yeye, umenielewa eh?
alishindwa kumrekebisha.
Lakini mwanamke bado alikuwa anampenda, si ndio? Mwanamke alikuwa bado anampenda, na ndio maana amerudi nyuma, amemrudia huyo mwanamke ambaye aliachana naye.
Njoo jukwani. Alimpandisha kwa bashasha kweli kweli. Ah, huyu bwana Sarah ndo alifanya mpaka nikatunga nyimbo ya nenda kamwambie.
Umeona eh? Ina maana alikuwa anampenda kutoka moyoni. Sasa je, mtu ulikuwa unampenda kutoka moyoni, kwa nini hukurekebisha mwanzo kabla hamjaachana watu wakajua mmeachana? Kwa sababu ugomvi kwenye nyumba upo, kugombana kupo. Mkishagombana mnaitana, mnaongea, umenielewa eh? Bwana mke wangu ehe, hapa ulikosea hivi, ulikosea hivi, ulikosea hivi. Umsikilize na mwanamke anasemaje.
Wabishi ujue.
Yaani wengine wabishi.
Sasa wengine wabishi, hebu niambie. Sasa umeshasema wengine wabishi, alafu kaitwa jukwani kapanda kwa bashasha.
Jambo hili limekuwa gumzo kweli kweli na huenda likamuathiri mwanamuziki Zuchu ambaye tayari kabisa alikuwa na poa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa Zuchu hapa.
Sasa hapo kwa sababu makubwa, yani mpaka mtu anaamua kurudi nyuma, ina maana huku mbele kuna nini? Mimi jamani, sitaki kuliongelea hilo swala jamani.
Kwa hekima yako mama, anayeathirika sawa, anayeathirika ni nani hapa?
Hapana, mimi mama ndio
Yaani anayeumia moyo kati ya Sarah
anayeumia ni Zuchu. Anayeumia ni Zuchu kwa sababu yeye alitegemea yule mtu atakuwa naye, kashatoka nyuma, kaja mbele, yuko naye yeye, umenielewa? Sasa mwanaume atarudije nyuma? Lazima aumie. Yaani mwanamke kama mwanamke lazima aumie. Hata ningekuwepo mimi ningeumia kwamba fulani alimuacha, nikajua mimi sasa ndo nimetawala kiti. Imekuwaje tena nashushwa kwenye hichi kiti tena anapandishwa yule wa zamani? Wewe kuweza?
Yaani Zuchu anatolewa kwenye himaya.
Wewe ulikuja hivyo.
Lakini design kama inavyoonekana kama Zuchu ni pressure yake tu. Mbona Mondi hajathibitisha kama anataka kurudiana na Sarah? Ila ni kumpandisha tu watu wajue kwamba yule Sarah ambaye alikuwa akizungumziwa ni huyu, kwamba Zuchu ni pressure yake tu, kama anajitia wasiwasi mwenyewe.
Anajitia wasiwasi mwenyewe. Sasa inategemea kwamba yule kapandishwaje. Umenielewa eh? Kapandishwa vipi? Imekuwaje? Ilianzia wapi? Mpaka mtu kaja kupandishwa.
Mpaka akapandishwa, mpaka akakumbatiwa na kisi kwa mbali likaonekana. Ina maana kwamba za chini inawezekana kuna sababu fulani ya msingi pia.
Sasa hilo ndo atakuwa anajua yeye mwenyewe Diamond na Zuchu.
Walikuwa wananongonezana pale.
Ndo nasema hapo atakuwa anajua mwenyewe Diamond na Zuchu. Kuna kitu gani background kilitokea mpaka yakatokea mambo hayo. Wao ndo wanajua kwa sababu wameishi muda mrefu wanajua, na huyo kamwacha muda mrefu watu wanajua, mpaka imekuja hivyo, mpaka watu wanatambulishana wanafanyana hivi, yeye ndo anajua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.